Karibu tena. Wanasayansi katika kituo cha utafiti wa matibabu humu nchini KEMRI wameonya kuhusu tahadhari zaidi ya Kenya kufuatia mlipuko wa homa ya virusi vya Marburg nchini Tanzania. Watafiti wa KEMRI wanasema kuwa virusi vinavyosababisha homa hiyo ni hatari sawia na vile vya Ebola na vinaweza kumuua mtu kati ya siku 8 au 9 baada ya maambukizi. Safin Ochieng Ouma anaarifu zaidi.
Kenya inaendelea kuweka mikakati ya kuzuia homa ya Marburg ambayo imesababisha vifo vya watu watano kati ya wanane hivi karibuni waliothibitishwa kuambukizwa virusi hivyo hatari katika mkoa wa Kagera, kaskazini magharibi mwa nchi jirani ya Tanzania. Wanasayansi katika kituo cha utafiti wa matibabu nchini KEMRI wametoa tahadhari kuhusu virusi hivyo ambavyo wanasema ni hatari sawia na vile vya Ebola.
Dalili za Ebola na dalili za Marburg ziko zote zafanana. Ukiangalia watu wale ambao wanakufa kutokana na Ebola na wale ambao wanakufa kutokana na Marburg, utapata pengine Ebola tunapiga karibu asilimia 95, inaweza fika hata 95. Marburg huenda tukafika 80 na asilimia 85 hivi.
Dalili za homa ya Marburg ni kama vile kuumwa na kichwa, joto jingi mwilini, kutapika, kuharisha na kuvuja damu kupitia viungo vya mwili. Mtu anaweza kufa kati ya siku 8 au 9 baada ya kuambukizwa.
Jinsi ya kuambukizana huwa ni kama mtu ambaye hana maradhi haya akimhudumia mtu ambaye anaugua. Either umeenda pengine kama ni umeona pengine mtu ana damu unampanguza, ama ametapika, mtu ameendesha.
Kenya iliwahi kuripoti visa viwili vya homa ya Marburg, japo katika maambukizi ya hivi punde, Daktari Wafula amethibitisha kuwa hakuna kisa chochote ambacho kimeripotiwa nchini. Kwa sasa, Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kuwa mikakati tayari imewekwa kuzuia maambukizi.
Mwaka jana kuna wahudumu wa afya wengi sana ambao walipata mafunzo, na kwa sasa pengine tu ni ile kuwapa niseme refresher course, lakini tayari washapata mafunzo.
Kwa sasa wanasayansi wako mbioni kuchunguza iwapo visa vyovyote vitapatikana ili hatua za haraka zichukuliwe. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.